Leo nataka nikuletee mambo matano muhimu ya kuyazingatia wakati unaandaa wazo lako la biashara. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila biashara unayoiona wewe, kila biashara unayoifahamu wewe imeanzia kwenye kitu kimoja kinachoitwa wazo la biashara. Narudia tena kwa msisitizo, kila biashara unayoifahamu wewe imeanzia kwenye kitu kinaitwa wazo la biashara. Sasa kufanikiwa au kuto kufanikiwa kwa wazo la biashara kunategemea kwa haya mambo matano ninayokwenda kukwambia. Jambo la kwanza na la muhimu unalotakiwa kulifahamu, lazima ujiulize unauelewa kiasi gani au una ujuzi kiasi gani kuhusiana na hilo wazo lako la biashara ambayo ukishalikamilisha unatakiwa kuifungua. Labda unataka kufungua stationery, lazima ujiulize kwamba ninauelewa kiasi gani na biashara ya stationery. Biashara ya stationery inahusisha kompyuta na printer na vitu vingine. Una ujuzi kiasi gani na kompyuta? Una ujuzi kiasi gani na kutumia printer, ili atakapokuja mteja kumhudumia uhakikishe unamhudumia vizuri. Hata kama unauza bidhaa pia lazima ujiulize nina ujuzi kiasi gani kuhusiana na hii bidhaa ambayo nitakwenda kumuuzia, ili utakapokuja kumuuzia mteja, mteja aone anauziwa na mtaalamu. Lakini jambo la pili na la muhimu linalotakiwa kulizingatia ni lazima uzingatie lazima ujiulize kwamba natakiwa kuwekeza kiasi gani cha fedha. Mawazo ya biashara yanatofautiana. Kuna idea nyingine zinakuwa zinahitaji fedha kiasi kikubwa, lakini nyingine zinakuwa zinahitaji fedha za kawaida. Kwa hiyo lazima ujiulize, ninahitaji mtaji wa kiasi gani, nahitaji fedha nyingine za kuendesha biashara kiasi gani. Lakini jambo muhimu na la kuzingatia, ikikupendeza, kwa mfano kama biashara ni umepiga hesabu zako inahitaji kiasi labda cha 500,000. Ili kufanya biashara iende vizuri, unaweza ukaja na makadirio kwamba nitaweka 800,000 ili ikakusaidia pale wakati biashara inajitafuta kukava zile bili za muhimu kama kulipa maji, umeme, kwa sababu wakati unaanza biashara unakuwa huwezi kupata faida ya haraka haraka. Kwa hiyo kile kiasi utakachokuwa umekiweka cha ziada ndio kitakachokusaidia wewe kuweza kusustain biashara yako. Lakini jambo la tatu na la muhimu linalotakiwa kuzingatia, utatumia njia gani ya mauzo. Unaanzisha biashara ili uuze. Kuna baadhi ya mawazo ya biashara yanataka uwafate wateja, mengine yanataka wateja wakufate, lakini mengine yanataka kwamba wateja wakufate, lakini na wewe mwenyewe pia uwafate. Au pia unaweza ukatumia, sasa hivi tumerahisishiwa, unaweza ukatumia njia za online. Kwa hiyo utaandika pale kwamba nitatumia njia gani kuwafikia wateja wangu, nitatumia njia gani kuwauzia wateja wangu, ili uweze kufanikiwa katika biashara yako. Lakini jambo la nne na la muhimu nalotakiwa kulizingatia ni kwamba hili wazo langu ninalolileta lina upinzani kiasi gani katika soko. Mfano, kama unauza nguo, unaweza kutafuta kwamba mimi nitauzia nguo eneo fulani, katika ile eneo nitakalokwenda kuuza nguo, je, kuna wauzaji wa nguo wangapi? Kwa hiyo ukishajua kwamba wapo kiasi kadhaa, wapo wengi au wapo wachache, jukumu lako kama muuzaji ni kuchukua yale madhaifu yao na kuyafanya wewe kuwa mafanikio yako, ili uweze kufanikisha wazo lako la biashara. Lakini jambo la nne na la muhimu la kulizingatia, no, jambo la tano la muhimu na la kulizingatia ni kufanya kile kitu unachokipenda. Unaweza ukafanya graphics and design, unaweza ukafanya content creator kama mimi ninavyofanya. Jambo muhimu na la kuzingatia, je, lazima ujiulize hiki kitu ninachokipenda watu wanakihitaji? Ukijua kama watu wanakihitaji, ni rahisi kukifanya kwa moyo mmoja na kupata faida. Lakini kama hilo wazo unalolipenda watu hawalihitaji, nitakushauri tafuta kile kitu watu wanachokihitaji ili uweze kufanikiwa kuuza. Lakini nimekwambia nitakupa tano, naomba nikupe na ya sita ya bonus au nyongeza. Jambo la sita na la muhimu unalotakiwa kulizingatia ni baada ya kuwa umeshakusanya hayo mawazo, unaweza ukapata mawazo mawili au matatu na kuanza kuyafanyia kazi. Unawezaje kuyafanyia kazi? Unaweza labda ukawa unataka kufungua stationery, ukafikiria, ukamtafuta mtu mmoja anayefanya kazi ya stationery.
Ukaenda pale dukani ukaomba hata kujitolea kwenye hiyo stationery, ukaangalia changamoto gani anazipitia, kuna mafanikio gani, vitu gani vinahitajika, mzigo ananunua kutoka wapi, ili uweze kujifunza, ili hata utakapotaka kwenda kufungua wewe ile kazi au ile nani yako unayokwenda kufungua usiwe mgeni, kwa sababu tayari utakuwa una ujuzi at least hata ufanye hata mwezi mmoja au miezi miwili. Kwa hiyo leo nimeamua nikuletee hayo mambo sita ambayo ukiyazingatia utakuja na wazo bora la biashara. Jambo muhimu na la kuzingatia ili uweze kufanikisha uwe na wazo zuri, inakuhitaji ufanye hayo mambo niliyokuelezea, kwa sababu usipoyafanya, tafiti zinaonyesha biashara nyingi huwa zinakufa miaka 3 ya kwanza baada ya kuanzishwa kwa sababu ya kuto kuzingatia hayo mambo niliyoelekeza. Kwa hiyo ukiyazingatia, ukawa na ule moyo wa ujasiriamali, ni rahisi sana kufanikiwa katika maisha ya biashara. Leo nimeamua nikushirikishe hayo mambo sita ambayo ukiyazingatia utakuwa na wazo bora la biashara. Asante na endelea kunifuatilia.